Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii ya Aisha's Food. Kama ni mgeni na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kupata notification kila ninapoposti video mpya. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kutengeneza juisi tamu sana ya mabungo. Katika jagi nimeweka bungo kama hivyo ambazo tayari zimeshaandaliwa, na hizi bungo niliziagiza kutoka Tanzania. Kisha baada hapo nikafuatia kwa kuweka sukari vikombe 2, halafu nikaweka maji lita 1. Ni maji tu ya kawaida ya bombani, na hapo unaweza ukaongezea vipande vya barafu kama unataka. Ukimaliza tu kutengeneza juisi upate kunywa wakati huo huo, lakini kama haupendi basi si lazima kuweka vipande vya barafu. Utasaga vizuri kama hivyo. Nimeweka sukari mwanzo kabisa ili nipate ladha ile halisi hasa, yani nakuwa unapunguza ule ukali wa bungo, na pia sukari inakuwa ni nyepesi sana katika kusagika na kupotea moja kwa moja. Ni tofauti na pale unapoweka sukari baada ya kumaliza kutengeneza juisi, ama unaweza ukatengeneza juisi halafu sukari ukaweka baadaye na ukasaga. Kwa hiyo hapo utasaga mpaka utakapomaliza, kisha utachukua bakuli la kiasi utaweka na chungio kama hivyo, halafu utaanza kuichuja juisi yako. Kama una njia nyingine kwa ajili ya kuchuja juisi, basi unaweza ukatumia hapo katika kuchuja. Na kama hivyo inavyoonekana ni nzito sana, kwa hiyo unaweza ukaongezea maji ili iwe rahisi kwenye kutoka, sababu itakusumbua sana ikiwa ni nzito kama hivyo ambavyo unaona, yani haikuwa ikitoka vizuri. Kwa hiyo unapokuwa jikoni unatakiwa ujiongeze. Baada ya hapo nilipomaliza juisi yangu ilikuwa inaonekana kama hivyo, iko tayari na sio nzito pia sio nyepesi sana. Nimemimina katika jagi, kisha nyingine kwa ajili ya kuonja. Na mpaka kufikia hapo na kuwa tayari nimemaliza kutengeneza juisi ya mabungo. I hope utajaribu hii recipe na utaipenda. Mpaka wakati mwingine, na watakieni siku njema na wapendeni sana. Bye.